Sifuna ndiye ameshikilia nyota ya ODM saizi. Sifuna akiondolewa kwenye chama cha ODM, ODM itakufa na izikwe pale naitwa namna gani? Kwa ile madhabahu ya ODM inaitwa sijui Kogalo kwa nini pale. So kuna madhabahu ya ODM ambayo iko mahali pale, na nafikiria kwamba Sifuna akiondoka ODM itazikwa mahali penye Raila alizikwa, haisahauliki. Yeah. Kwa hivyo sasa mtu ambaye ni nyota ya ODM ni Sifuna. Na nimesema kwamba nyota ya ODM ni Sifuna.
Welcome to Israel Yohana TV, where knowledge is the key.
Katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna na Oburu Odinga ambaye ni party leader. Lakini tumeona shida zimetokea pale, na pia ni vizuri kuzungumza na wale ambao viongozi wa kanisa ambao pia wamekuwa wakichangia sana katika masuala ya kisiasa hapa nchini Kenya. Sasa hivi leo hii tupo na mtumishi wa Mungu ambaye pia atatuelekeza, atuambie nchi yaenda wapi na chama cha ODM chaelekea wapi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana kwa yote nayenitazama mahali popote ulipo. Jina langu ni Bishop Israel Yohana, na karibu sana tuweze kuandamana moja kwa moja. Kuna watu labda watajiuliza, mbona maaskofu wengine mumeingia katika siasa? Kuna jambo ambalo nataka kuambia watu, si kwamba nimeingia kwenye siasa na hakuna hata siku moja utanikuta kwamba nikipigia mtu debe, lakini sisi kama kanisa, sisi ni macho ya Mungu na ni vizuri tuambie watu vile nchi inaendelea. Tunaona vile nchi inavyoendelea na lazima tuambie watu nchi inaelekea wapi. Kuna maana yake, mara nyingi watu wamekuwa wakifanya tu siasa ambazo hazina mwelekeo, watu wanafuata watu kama vipofu. Lakini wa raundi hii tutawaambia watu vile ambavyo siasa zinavyoelekea katika nchi ya Kenya, na ni vizuri kwamba mara mingi pia kuwa spiritual, usikuwe tu mtu wa kimwili tu kila wakati. Wakati mwingine fungua macho ya roho. Kuna wakati ambapo niliwaambia watu kwamba Raila atashinda uchaguzi, lakini uchaguzi mwenyewe utachukuliwa na mtu binafsi na mtu mwingine tofauti. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyokwenda kwamba Raila alishinda, lakini si aliyepatia uchaguzi. Aliyechukua uchaguzi ni mtu mwingine tofauti. So nataka niwaambie sana katika mambo yanayoendelea kwenye chama cha ODM. Na leo nitawaambia wazi kile kinachoendelea katika chama cha ODM. Kuna watu ambao ni project pale ya serikali katika chama cha ODM, mtu kama Oburu Odinga, Junet Mohamed na Wanga, na pia tunaweza ongeza ndani John Mbadi na Opiyo Wandayi. Hao ndio watu ambao ni project ya serikali pale katika chama cha ODM, na hao ndio wanatumika vibaya mahali pale kwenda kugawanya chama cha ODM. Nafikiri kwamba yule ambaye ana masikio asikie. Na nitawaambia kwamba kusudi la serikali ni kumaliza upande wa upinzani kabisa uweze kufifia, kwa sababu walijua kwamba chama cha ODM kina nguvu, na walijua kwamba akigawanya chama cha ODM hakitakuwa na nguvu na kile chama kitaisha kabisa. Na labda tu mimi nitaambia watu kwamba chama cha ODM kile vile kinavyoendelea sasa, kuna shida kubwa, kuna shida kubwa katika chama cha ODM kwa sababu kuna mgawanyiko ambao uko katika chama cha ODM. Na nitaambia watu wazi hapa kwamba future ya ODM iko mikononi mwa Bwana Sifuna, Babu Owino, Osotsi na Caleb Amisi. Hao ndio wakitoka ndani ya chama cha ODM, basi ODM inasambaratika na kuishi. Na kwa sababu hao ndio wanafanya makabila mengine yanakuwa ndani kama makabila ya Waluhya na Wakisii na kabila zinginezo. Hao wakiondoka, basi ODM itabaki tu pale kuwa jina ODM, itabaki pale tu kama maua na haitakuwa na umuhimu yoyote. Itakuwa tu pale jina kwamba jina ODM, vile KANU ilibaki na jina KANU na Gideon Moi peke yake.
Kwa hivyo hiyo chama itabaki tu pale jina ODM na Oburu Odinga. Kwa sababu hao sana ndio wanasukuma chama cha ODM, na hawasukumi kwa sababu wanapenda kusukumwa, ni vile ambavyo wanasukumwa wafanye hivyo. Hao ni project ya serikali. Jambo la kwanza, hata kuna hili dhana ya kwamba ati Oburu Odinga atasimama kwenye kiti cha urais. Hiyo tu ni confusion ambayo mnaletewa na serikali kwamba Oburu Odinga asimame pale ili sasa kugawanya kura ya Wajaluo. Maana Oburu akisimama pale, kuna wale Wajaluo ambao ni watu ambao ni brainwashed, ambao pale wako tu pale kama wale ambao waliokuwa wanaabudu Raila watakuwa watanini, wale watabaki tu pale kunini kuabudu chama, na hao ndio wanaweza kupigia Oburu Odinga wakiongozwa na watu wachache wachache pale, na labda na vijana wachache kama nani, kama Omosh na yule kijana mwingine anaitwaje huyu mwenye alikuwa president wa ghetto na Gaucho. Jambo la kwanza, mtu kama Gaucho saa hizi kuna mambo hapo unakuta kwamba Gaucho anatukana labda viongozi wa chama, si kupenda kwake. Gaucho kuna zile pesa ambaye ameahidiwa na kuna watu ambao wanafadhili Gaucho kwenda kuwatusi watu wengine pale. Si yeye tu hatusi kwa sababu ya kutusi. Gaucho ni yule mbwa ambaye anapatiwa chakula, akipatiwa chakula anaambiwa we sa, anaanza kubweka bweka. Kwa hivyo akikosa chakula basi anakosa sauti. So hivyo ndivyo, huo ndio mwelekeo wa chama cha ODM. Labda kama kuna swali.
Tuliona masuala ilikuja ikakuwa mambo si mazuri sana, mambo ikachemka kwa kweli. Siku mbili zimepita na tunamuona Oketch ambaye ni seneta pale ambaye alitumwa kuweza kuhakikisha kwamba ile motion imewekwa kwa meza ili waweze kuhakikisha kwamba Sifuna ametolewa kama katibu na ametolewa pia kama minority whip wa ODM pale Senate. Na jana tukaona pia ule Oketch pia ameweza kuondoa ule mswada wa kuweza kumtimua Sifuna. Wadhania Sifuna ndio ameshikilia kile chama ama inakuwaje?
Nafikiria katika ODM kuna mtu mmoja ambaye ameshikilia nyota ya ODM. Jina lake anaitwa Sifuna. Sifuna ndiye ameshikilia nyota ya ODM saizi. Sifuna akiondolewa kwenye chama cha ODM, ODM itakufa na izikwe pale naitwa gani? Kwa ile madhabahu ya ODM inaitwa sijui Kogalo kwa nini pale. So kuna madhabahu ya ODM ambayo iko mahali pale, na nafikiria kwamba Sifuna akiondoka ODM itazikwa mahali penye Raila alizikwa, haisahauliki. Yeah. Kwa hivyo sasa mtu ambaye ni nyota ya ODM ni Sifuna. Na nimesema kwamba nyota ya ODM ni Sifuna, Babu Owino, Osotsi na Caleb Amisi. Mimi sijalipwa lolote kuongea, lakini na macho ya roho ya kuongea, ya kusema. Yote nimeyaongea katika Kenya hii. Muda wote nimeongea, huwa naongea mambo ambayo yanatimia, na hakuna jambo ambalo nimesema likakosa kutimia. Niliwaambia watu kuhusu jinsi ya habari ya kufungwa kwa makanisa, ikatimia. Nikaambia watu kuhusu kwamba kuna dini itainuka na itaanza kuua watu na kuwazika, itimia. Na hivi hivi hivyo hivyo the same, ukinifuatilia vizuri, nikawaambia Raila atashinda uchaguzi, lakini atakaye chukua uchaguzi, atakaye chukua urais ni mtu tofauti, si Raila. Na aliyechukua uchaguzi ni mtu tofauti, si Raila. Na hivi ninavyoenda kuambia kwamba saa hizi Kenya, msipoomba vizuri, atakayeshinda uchaguzi si yeye atapatiwa kiti cha urais. Kwa sababu atakayeshinda uchaguzi ni mtu tofauti. Na labda saizi unless mniulize ni nani anayetarajiwa sasa kuwa rais wa Kenya, nitawaambia anayetarajiwa kuwa rais wa Kenya ni mtu fulani, nitawaambia iwapo mtakuwa na haja ya kujua, nitawaambia. Lakini hata kama atapatiwa uchaguzi, kama Kenya hawamtasimama united, atakaye atawazwa ni mtu tofauti na yule ambaye ameshinda.
Jana tumeona ama ndio siku ambayo tarehe 7 ambayo inakuwa birthday ama siku ambayo alizaliwa Raila Amolo Odinga the late, na viongozi kadhaa wa ODM walionekana wakisherehekea pale, ingawaje kwa machozi na hisia tofauti tofauti. Lakini sherehe ambayo iliwekwa pale Karen kwa Ida Odinga, mahali ambapo ndio boma lake Raila Amolo Odinga aliyekuwa akiishi. Tuliona Mama Ida alimkumbatia Sifuna kwa mapenzi ya dhati sana, lakini wengine wakasalimiwa kwa mkono. Hilo laonyesha jambo gani?
Kuna kitu kimoja ambacho watu hawaelewi. Unajua kuna watu wanaona tu kwa sababu Raila alikuwa upinzani ama Raila aliingia kwenye serikali, aliingia pamoja na familia yake na kila mtu. Kitu ambacho nitakachowaambia, Raila alipoingia kwa serikali aliingia kama Raila peke yake, hakuingia yeye na mke wake na familia yake. Ukiangalia sasa katika serikali wanao push mambo ya kusupport Raila, hata saizi familia ya Raila ni mtu tu anaitwa Oburu Odinga, na Oburu Odinga ni vile kwamba ni yeye ni mtu wa tumbo pia. Oburu Odinga ni mtu wa tumbo, akipatiwa kitu anakula tu na anasema na anaanza kuimba wimbo wa chama vile vile kama vile ma DVD na Wetangula wako. Unajua ma DVD na Wetangula ni watu tu wa tumbo, tumbo limepeleka pale. Hakuna uongozi wowote ulio nao kati ya ma DVD na Wetangula. Tumbo limewapeleka mahali pale. Na tukiangalia mahali pale pia kuna watu, mtu kama Oburu Odinga. Oburu Odinga unasikiaga pia tangia wakati upinzani ulipoingia haujaisikia sauti ya Oburu Odinga akitoa mjadala ambao uko na mwelekeo. Yeye huwa anaambiwa tu bweka, anabweka. Bweka, anabweka. Kwa hivyo Oburu Odinga najua kwamba akaunti yake ilijazwa kitu. Ilipojazwa kitu kaambiwa nao vile ambavyo wimbo na nini alikuwa anaimba, hata na wewe imba. Na jambo la kwanza pia Oburu Odinga anahofia maisha yake, kwa sababu akienda kinyume na upande ule ambao anaambiwa support, pia anahofia maisha yake. Na kama kuna mtu anahofia maisha yake sana ni Oburu Odinga. Anahofia hata licha ya miaka kusonga, lakini anahofia maisha yake sana. Kwa hivyo ni katika chama cha ODM kuna wale ambao hawasapoti serikali, kifuata Mama Ida Odinga, Winnie Odinga, wako upande mwingine wakina Sifuna, na hao wanajua the winning side, na hao wanajua side ambayo iko na nguvu ni side gani. Na nashukuru kwa sababu hao hawajaweza kuvutwa na ule mnini na ule mwelekeo wa kiukabila. Maana unapoangalia sasa katika miaka mingi ambayo tumekuwa katika nchi ya Kenya, tumekuwa na kabila tatu peke yake ambazo zimekuwa zikisumbua watu katika nchi ya Kenya. Kabila la kwanza ni Wajaluo, la pili Wakalenjin na Wakikuyu. Wakalenjin hawajaikuwa na demokrasi tangu kitambo. Waluo hawajaikuwa na demokrasi tangu kitambo. Wakikuyu hawajaikuwa na demokrasi tangu kitambo. Wakikuyu unakutaka kwamba yule kabila yao, hata kama ni mubaya, hata kama ni mubaya, wanasema kafakagui gaka kaitu. Hivyo ni kumaanisha kwamba afadhali akaumbwa ketu ambako tunajua kuliko mtu ambayo hatujui. Unasikia? Na watu kama Wajaluo, kama wewe umesimama mahali pale na wewe si Mjaluo, haujapata ungwaji na Wajaluo, hawezi support wewe. Kuna kitu kimoja ambapo sasa watu ambao Waluo walikuwa wanafanya, walikuwa wanafuata Raila penye amesema. Na Raila alikuwa na labda wakati ambapo yeye alikuwa na nia kwamba labda Kibaki akiondoka hatakuwa ni yeye. Na sasa yeye alikuwa anapatiwa ahadi ambazo hazitimii. Sababu nana Kibaki alikuwa anatumia Wajaluo anasema kwamba mkinisupport mimi basi next time nitawasupport. So na hiyo Wajaluo walikuwa wanajua kwamba after Kibaki ni sisi. Kwa hivyo wote walikuwa pale nyuma wakijua kwamba after Kibaki serikali ni yao. Kiangalia lugha kama ya Wakalenjin. Wakalenjin, Mkalenjin kusupport kabila nyingine ni ngumu sana. Ni ngumu sana kama vile kupiga mawe itoke maji.
So kuna kabila tatu hapa nchi Kenya ambazo zimekuwa zikisumbua nchi ya Kenya: Wakalenjin, Luo and Kikuyu. Na nafikiri hao wote kama wangekuwa na nchi yao tofauti, Kenya ingekuwa na amani miaka yote. Wangekuwa na nchi yao tofauti, wengine ingekuwa na amani kwa nchi yote. So kama kuna watu ambao hawana democracy ni hao watatu, kabila tatu ndio zimekuwa na shida katika nchi hii ya Kenya. Lakini tunaomba Mungu kwamba wakati huu Mungu aingilie nchi ya Kenya, watu wapate kuwa na democracy, kwa sababu nao wanaozaliwa sasa, nashukuru Mungu kwamba wanaozaliwa sasa hii mbegu ya ukabila inaanza kupotea ndani yao, na hao ndio vijana ambao tunaita wa Gen Z wanaozaliwa sasa hawana ukabila ndani yao. Kama ni Mjaluo anaweza oa Mkikuyu, anaweza amini Mkikuyu. Kama ni Mkalenjin anaweza amini kabila nyingine. Kama ni Mkikuyu. Wanaozaliwa sasa, nashukuru kwamba kizazi cha sasa hakifuati jinsi wazazi wa kitambo walivyokuwa nao, wana mwelekeo wao. So I think kwa maoni yangu ambayo nimetoa machache, I think huo ndio mwelekeo wa kisiasa katika nchi ya Kenya kwa sasa.
Labda swali la mwisho, waonelea chama cha ODM kufikia mwaka 2027 kitakuwa na nguvu ambayo kimekuwa nayo kwa muda mwingine?
Chama cha ODM, mimi nasema kwamba chama cha ODM ikifika 2027 hakitakuwa na ushawishi wowote, na kuna chama ambacho kinaenda kuzaliwa. Nafikiri watu mtanielewa kinachoenda kusema, kwa sababu mimi wasemi kwa mambo ambayo ni confused, mambo ambayo haina mwelekeo. Kuna chama ambacho kinaenda kuzaliwa, na kile chama kitaenda kuzaliwa, hicho chama ndio kitamaliza ODM, itabaki tu jina peke yake, jina ODM. So na hiyo litabaki kuwa tu jina ODM. So itabaki tu ODM, na labda itabaki ODM, meaning ya ODM kwangu nasema itabaki tu Odinga Management, ODM.
Na wakimaji chama na UDA?
Akimatch chama na UDA, UDA itameza ODM. Wakimatch chama na UDA, UDA nia yake ni ya kumaliza ODM kabisa, chama cha ODM kifutiliwe na kifutwe na kizikwe kwenye kaburi la Raila.